Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba mpate mwanaume sahihi wa ndoa kwa kuepuka haya makosa 10. Makosa haya 10 yamegharimu wanawake wengi sana hapa duniani ambao walikuwa wanahitaji ndoa, walikuwa wanahitaji mahusiano mazuri, walikuwa wanahitaji wapate furaha kwenye maisha yao, lakini matokeo yao yamekuwa ni kilio, kuteseka, kuhangaika na kuwa watu wasio na furaha kabisa hapa duniani. Sasa makosa haya 10 yazingatie, yaache haraka usije ukaumia. Kwanza, zingatia, acha kosa linalotokea kwenye uhusiano au mahusiano. Mahusiano yako kwenye uchumba au kabla ya ndoa lazima yawe kiroho zaidi kuliko kimwili. Wanawake wengi wanahisi mahusiano au uhusiano ili utengenezwe ni mpaka kimwili, kwamba nikishalala naye basi nina mandate. Lakini hapana, lazima uende kwanza kuangalia vitu visivyoonekana. Ni mtu ananifaa, ni mtu ananiheshimu, ni mtu ananithamini, ni mtu ni mwema kwangu, ni mtu ambaye ananiwazia mema, ni mtu ambaye tuna malengo sawa, tuna mipango sawa, tunapita njia moja, tunaenda sehemu moja. Kwa hiyo ukiona upo na mtu ambaye mmehusiana kimwili lakini kiroho hamjahusiana, huyo si sahihi. Lazima hichi kitu ukijue. Uhusiano wowote wa kimwili wa kushiriki tendo kabla ya ndoa, hapo umecancel possibility ya kuja kupata ndoa. Kitu cha pili, angalia swala la kiroho. Je, mpo sawa kiroho? Mnaendana kiroho? Unaangalia nini? Angalia una mwenza ambaye, je, anasali au wewe unasali? Yeye anaswali, wewe unaswali? Au wewe unasali, mwenzako ni mpagani? Au wewe uko hivi una imani hii, mwenzako ana imani tofauti? Kuna watu wengi nimeshawashauri, unashangaa kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Sasa connection hiyo ina maana mna imani tofauti. Mkishakuwa na imani tofauti, mna mitazamo tofauti. Mkishakuwa na mitazamo tofauti, hakuna maelewano pale. Huyu ataamini hiki, huyu ataamini hichi. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwepo ugomvi na tofauti. Lakini kitu cha tatu, angalia, je, mpo kwenye njia moja? Nyote mnaenda Dodoma? Nyote mnaenda Arusha? Nyote mnaenda Kenya? Nyote mnaenda Uganda? Nyote mnaenda Afrika Kusini? Nyote mnaenda Amerika? Au wewe unaenda Amerika, mwenzako anaenda Kongo? Wewe unaenda Uganda, mwenzako anaenda DRC au Zimbabwe huko. Sasa maisha, ili uweze kufikia ile hatima ya uchumba na kupata matokeo, lazima uwe na mtu ambaye mnaenda sehemu moja. Msipokuwa mnaenda sehemu moja, ina maana utafika alafu mwenzako bado ana safari ya kuendelea. Yeye bado matarajio ni tofauti, bado muda wake ni tofauti. Unataka kuolewa sasa hivi, lakini yeye mwenzako ana bado miaka 5. Usije ukathubutu kumsubiri huyo mtu, jua huyo si sahihi. Hata kama unampenda, tafuta mwingine mapema, usije ukaharibu maisha yako, kwa sababu tunaoa na kuolewa kwa kitu kilicho tayari, ila sio kitu tunachokipenda. Lakini cha tatu, acha kufanya hitimisho kabla ya uchunguzi wa kina au wa kutosha. Wadada wengi au wachumba wengi wanapowampata mchumba, yani wakimuona tu hivi, yes, she's beautiful, au huyu ni handsome, huyu bana si mwanasiasa mkubwa tu, huyu si msanii mkubwa, Huyu mbona, yes. Lakini mbona nataka nikuulize hivi, ina maana ndoa, mapenzi, kukujali, kukuthamini, kukuamini, kukuhurumia, kukuona mwema, yanaonekana kwa sura? Hapana, lazima uzame ndani ya tabia. Chunguza mpaka jiridhishe. Angalia, je, nyumbani kwa wanapotoka kuna tabia gani? Unaweza ushangae umeoana na mtu, lakini kumbe umepelekwa kwenye familia ambayo Vita inaanza kutoka kwa mama mkwe, baba mkwe, kwa kaka mtu, unaanza kushambuliwa. Kwa hiyo ndoa unashangaa nyingi zimevunjika kwa sababu baada ya kumpata mtu ukajiridhisha 100%, mimi nimeshapenda hapa atibanduki. Kumbe kuna vita kule nyuma hujui. Unakuja kuachika, umeshapata mtoto, unaanza umeshapoteza thamani. Lakini kumbe ungeamua kuchukua maamuzi na uchunguzi mapema, ukaacha kitu mapema hata kama unakipenda, ina maana madhara haya yote ya baadaye yasinge kukukuta. Mimi ningependa sana chunguza kwanza kabla ya kuamini ukasema hapana, chunguza. Lakini kitu cha tano, hautaki kusamehe na kuachilia inapobidi. Hautaki kusamehe na kuachilia. Nikiwa na maana gani? Yaani mtu ambaye ukishapenda umependa. Yaani unasema mimi nikishapenda huwa sijui kuacha. Ndugu yangu, jifunze hata kuacha. Si kila kitu kinapendeka ndugu yangu. Unaweza ujitoe, angalia, unaweza ujitoe hata kama Yesu. Unaweza ujitoe hata kama nani, lakini matokeo ya maisha yako ya yule mtu uliyejitoa kwake hataona chochote kile ulichokifanya. Ndio maana nikawafundisha mapenzi ya dhati ni ile hali ya kuwa tayari kufa kwa ajili ya furaha ya mtu mwingine. Sasa kama hutaki iko investment kwenye mahusiano, basi jitoe kupitiliza, lakini maumivu yake ni makubwa sana. Nina maana gani? Hutakiwi kushikilia kitu inapobidi, kimekutesa, kimekunyanyasa, kimekuendesha, hakiko upande wako, hakiendi kule unakokwenda, lakini umekuwa ni mtu unang'ang'ania, vuta nikuvute, vuta nikuvute, utanioa sikuoa, utanioa sikuoa, unaolewa kwako siolewi nini. Ndugu yangu, usikubali hicho kitu, hata kama una mtoto naye. Ukiona mtu unamlazimisha sana na hataki, mwacha aende. Unapomwacha mtu akaenda, ni rahisi sana kukaa akatafakari, akahusisha ubongo wake, akatambua thamani yako, akarudi, kuliko ungemng'ang'ania mkatoka kwa ugomvi, vita, manyanyaso, mapigano ambayo hayo hayo yatatesa maisha yako. Lakini kitu cha sita nataka nikwambie, umri usiwe ni kigezo. Wanawake wengi wameteswa na hicho kitu, kwamba unashangaa nikishampata mtu wa makamo, let's say una miaka 25, 24, 20, 22, 18, umempata mwanaume ana miaka 40, ana miaka 35, unajiridhisha ukasema yes, huyu huenda ameshatulia, huyu atanioa. Ndugu yangu, kuna hadi wazee wachezeaji. Hicho kitu lazima ukijue. Kuna wazee ambao hawafuati itifaki, hawajiheshimu. Hicho kitu lazima ukijue. Kuna wazee wanataka faida waridhishe tamaa zao za mwili. Kuna wazee wameshaachika huko au wana watoto kibao, kwa hiyo wanataka sex tu, alafu huko waendelee kulea watoto. Lazima usije ukajikuta unajipachika, unajenga uaminifu na 100%, unavimba kichwa, nimepata huyu sasa hivi kwa sababu amekuwa huyu, basi tutakuwa serious. Ndugu yangu, unaweza ushangae ni mtu ambaye bado ni mdogo, lakini ameshakomaa kiakili na ana hekima kuliko mzee. Ushawahi kuona kuna mtu ambaye ni mdogo lakini kiakili, kiufahamu, kimaamuzi, kihekima ameshakomaa, ana nguvu, ana ushawishi kuliko hata mzee? Hujawahi kuwaona hata mtaani kwako, hujawahi kuona hata mitandaoni. Ni mtu mdogo lakini anaweza kushauri vitu vya watu wazima, yani ukikushauri ni zaidi ya wazee hata 100 kijijini kwako. Kwa lazima uangalie hicho kitu. Umri usiwe ni kigezo kwenye uchumba. Lakini kitu cha saba, usiwepo kumfurahisha tu mtu. Yaani hilo ni kosa kubwa sana ambalo wanawake wengi wamelipuuza, lakini limekosti maisha ya wanawake wengi sana hapa duniani. Yaani uko tayari kuwepo kwa ajili ya kufurahisha mwanaume fulani, afurahi. Mimi sitaki niona anakasirika, akikasirika inaniuma. Ndugu yangu, mwanadamu huwa afurahishwi. Fanya furaha yako, jipende, jipendezeshe. Lakini hata ukimfanyia isiwe too much, lakini pia iwe ni kwa wakati mwafaka. Investment ya mahusiano fulani, nyote mtoe jasho. Investment ya kupata ndoa, nyote muhusike kwenye kujenga.
Msipohusika nyote, wewe ukajenga kuliko mwenzako, wewe ndo utaumia. Alafu anayeumiaga ndo anayeumizwa. Yaani anayeumia ndo anayeumizwa, ila anayeumiza haumii. Kwa sababu huyu ameshapata credit ya kujiona mimi ni bora, mimi ni wa thamani, mimi niko juu. Sasa kwenye mahusiano mtu mmoja akiwekwa hadhi ya juu ataendesha yule mtu ambaye anamnyenyekea yuko hadhi ya chini. Lakini kitu cha nane, mfanye ajue unamhitaji. Ni kweli hayo yote utafanya, utaweka umbali kidogo, hautojitoa, lakini muoneshe unampenda. Nikiwa na maana gani? Kama ni kuchati, let's say kama ni kuchati, onyesha ushirikiano. Usiwe ni mtu ambaye nimesema kwamba oh basi jitoe, alafu unaacha anachata, anatuma message hujibu na nini. Hapana, unachotakiwa wewe ni kucheza na maeneo nyeti. Kwa mfano, kutoa tendo unakataa. Mfano, kujitoa kupitiliza na wakati yeye hawekezi unakataa. Sasa mimi ninachojaribu kuzungumza ni kwamba nyote muwekeze sawa, uoneshe unamhitaji, usianze kumchenga chenga na kupigia simu oh, mara unampuuza mara nini. Itafikia hatua atakosa ile attraction kwako, atahisi wewe labda umeshampotezea au na mwingine anakuacha. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kucheza na akili ya mwanaume vizuri, ujue namna ya kucheza na mchumba wako vizuri. Lakini pia cha tisa, tunaenda mwisho kabisa. Tisa, usimpe kitu chochote. Usimpe kitu chochote ndugu yangu. Wanawake wengi walioachwa ni wale watu ambao wameanza kuhudumia wapenzi wao. Unashangaa uko tayari kumsomesha mpenzi wako, uko tayari kuanza kumpa zawadi. Kuhusika kwenye mahusiano, kuwekeza sawa kwenye mazungumzo na nini ni kitu cha msingi. Wekeza hapo, lakini usije ukaanza kutoa chochote, hususan tendo la ndoa, hususan kujitoa kuanza kusomesha mtu, lakini kukuta yani unafanya vitu ambavyo vingebidi viwe vya ndani ya ndoa au vya mtu ambaye umeshaanzisha serious mahusiano, umeshaingia kwenye ndoa, unavifanya kabla. Ndugu yangu, ni kweli anakulazimisha mfanye hicho kitu, kinakuwaga ni kigumu kukikwepa, unahisi utampoteza, lakini jikaze, kwa sababu hata kama ukimpa utampoteza tu. Bora usimpe apotee, abaki anakukumbuka, kuliko umpe aondoka amekukataa na anakuchukia. Maisha yako lazima upime uzito wa tukio. Lakini pia ukimpa huwezi ukajua atakuwa serious kuoa, lakini ukimnyima ndo utajua huyu atakuwa serious, atawekeza au atajitoa. Ndugu yangu, ukicheza na haya mahesabu hautokuja kuteseka kabisa hapa duniani. Na tiketi namba 1 ya wanawake duniani watakaoitumia kumpata mwanaume sahihi ni tendo kubana. Hicho ni kitu cha kwanza, hicho lazima ukizingatie. 10 na mwisho, ukimpa kitu tegemea haya. Yaani ikitokea sasa wewe umeona siwezi nikajizuia, amenibembeleza sana, amenishawishi sana, amenipa maneno matamu, naona yani oh my God, what can I resist this? Inawezekana amekupa maneno matamu, yupo ndani kule kwako, anaanza kutumia message, basi nitumie picha fulani huko hivi, mara nipigie picha nisikie sauti yako, mara fanya kitu ambacho kinachochea mapenzi, au nipigie picha uko uchi nitumie. Hayo yote inawezekana anakuambia usifanye mambo yoyote ambayo yataamsha hisia zozote ambazo yatakulazimisha kufanya kitu, alafu mwisho wa mwisho anafanya hivyo ili kukuteka akili, na mwisho wa mwisho aje akutumie. Akishakutumia akimbie. Neno hili la kutumia unaona nalitaja, inawezekana linaboa, unisamee kama linakuuma, lakini lazima ulijue ili likusaidie usije ukawa kila siku ni mhanga wa kutumika unaachwa, kila siku unakuwa ni mhanga wa kuingia kwenye mahusiano unaachwa, wa kuwa mhanga wa kuachwa na wachumba hadi ukahisi una mikosi, lakini kumbe bado wewe hauna mikosi, una thamani, ila mahesabu hapa yalikuchenga. Sasa ukimpa vitu hivi vitatu vitakukuta. Cha kwanza, mahusiano yatafika mwisho kwa sababu hatakuwa na mvuto na wewe tena. Cha pili, subiri mpaka muoane. Usikubali kumpa mpaka muoane. Cha tatu, fanya hivi, kama umempa ukahisi atakupenda zaidi, umechelewa. Mwanaume, usije ukampa tendo ukahisi ndo atakupenda. Ukimpa tendo atakuchukia, atakuonea, atakunyanyasa, Atakupuuza, atakuona ni mtu hafai tena. Kama ulikuwa umeshatoa, basi usimpe tena. Toa, jitoe. Usimkasirikie, usimnyanyase, usimtukane. Jaribu, endelea kuwasiliana naye tu, lakini weka mipaka. Usimpe tena mpaka ukahakikisha anaelekea unakoelekea. Kama haelekei unakoelekea, unashikilia wa nini? Unataka nini? Unataka ndoa, unamshikilia mtu asiyeelekea unakoelekea. Unataka ndoa, uko tayari kuvumiliana na mtu ambaye anakunyanyasa, anakuendesha, na mwisho wa mwisho hakupi ndoa, ila anahitaji kushiriki tendo, anahitaji umzalie mtoto, anahitaji akutumie. Ndugu yangu, lazima ukubali kuchukua maamuzi magumu, hata kama yanakuumiza kwa muda, lakini mwisho wa maisha yako yawe mazuri. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Lakini usisahau, unataka kumrudisha ex wako, unataka kupona maumivu ya mapenzi, unataka nini? Ndoa yako ikae vizuri, unataka kuacha kila wakati kuumizwa na wachumba wanakutumia, wanakuacha, au wengine ni matapeli, au wengine hawaeleweki, hawataki ndoa, na wakati wewe uko tayari. Usisahau kututafuta, tutakusaidia. Na hayo yote tuna vitabu vyake, tutakutumia duniani kote uliko ndani ya sekunde moja, na ni bei ya chini kuliko kawaida. Maisha yako lazima uwe wa thamani sana kuliko kawaida. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.